Hayo ni maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Na tujihadhari enyi waja wa Allah kukabiliana na neema, kuingia katika neema ya Allah tabaraka wa taala na mambo ya haramu wal maasi wal atham. Watu waepuke sana, isije ikawa furaha ni kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Isiwe siku ya Idi basi ikawa ndio siku ya kuleta mambo ya bidaati. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala na tufurahikie katika Idi katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Isiwe ni sababu ya watu kwenda kwenye kumbi mbalimbali, kwenda kwenye mamiziki na kufanya mambo ya maasi. La, hayo yamekatazwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Mambo matano, na mtu asipofanyia kazi mambo haya matano atafikwa na mabalaa ya aina tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, shababakum kabla haramikum, fanyeni kazi ujana wenu kabla hamjafikwa na uzee. Ujana ni mtu anakuwa na nguvu na afya njema, basi aufanyie kazi, asiutumikie katika maasi, kwani katika uzee kuna mambo atashindwa kuyatekeleza vilivyo. Kwa hiyo shababakum kabla haramikum, fanyeni kazi ujana wenu enyi vijana kabla hamjafikwa na uzee. Wasihatukum kabla sakamikum, pia kama mtu ana afya njema, aifanyie kazi afya yake kabla sakamikum, kabla hamjafikwa na maradhi. Ndugu zangu Waislamu, kama una afya njema ifanyie kazi kwa kutenda yaliyo ya kheri. Hakika mtu akifikwa na maradhi, kuna ibada na mambo ya kheri atakuwa anatazama tu na kusikia, lakini yeye hawezi kutekeleza vilivyo. Wa ghinakum kabla faqrikum, na utumieni utajiri wenu, neema alizokupeni Allah tabaraka wa taala katika njia ya halali, kabla faqrikum, kabla hamjafikwa na ufakiri. Mtu akaanza kutamani, laiti ningelikuwa nafanya ya kheri. Sasa neema na utajiri umeshaondoka. Fanyia kazi neema utajiri uliopewa na Allah tabaraka wa taala kabla neema hiyo haijakuondoka. Wa faraghakum kabla shughlikum, nafasi mlionayo ndugu zangu Waislamu ifanyieni kazi kabla hamjashughulishwa. Wa hayatukum kabla mautikum, na uhai wenu ufanyieni kazi kabla ya kufikwa na umauti. Mauti yakishafika hakuna kutenda tena, ni kwenda kulipwa mtu yale aliyoyafanya katika dunia yake. Washkuru Allah dauman ala ni'amihi alaikum, na tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutudumishia neema kwetu sisi. Watadhakaru qawla rabbikum, na mkumbuke kauli ya Mola wenu Allah tabaraka wa taala anasema, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah tabaraka wa taala na Allah atakuzidishieni kheri. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala na tufurahikie katika Idi katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Enyi kina baba, upieni kuwalea watoto wenu, waelekezeni watoto wenu, wabanatikum, na mabinti zenu, namna gani washerehekee Idi kwa mujibu ya sheria Allah tabaraka wa taala na kwa mwenendo wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waelekezeni, kuweni nyinyi wazazi kina baba ndio kiigizo chema, ili muweze kuona matunda ya kuwalea kwenu, na mkithirishe dua, kuombea dua watoto wenu, litazayuna lakum, ili mpate uzuri katika maisha yenu na wao pia waishi vizuri. Na nyinyi enyi watoto wa Kiislamu, ittaqullaha fi walidaykum, mcheni Allah tabaraka wa taala kwa wazazi wenu. Wa ati'uhum kama amara rabbukum, watiini wazazi wenu kama alivyokuamrisheni Mola wenu. Falbirri bilwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili, wajibun alaikum, ni wajibu kwenu, ni sababu ya kupata taufiki na kufaulu, fi dinikum, fi duniyakum, katika dunia yenu, wa akhiratikum, na akhira zenu. Kila mmoja angalie yeye anafurahikia, je, mzazi wake ana hali gani? Kila mmoja atafakari, baba yake anafurahikia vipi siku ya Idi, mama yake anafurahikia vipi siku ya Idi. Kaeni enyi kina baba, mtangamane na wake zenu kwa wema, watadhakaru, na mkumbuke kauli ya Mola wenu anasema, wala tansau lfadla bainakum, wala msisahauliane katika fadhila baina yenu. Mwanaume asisahau fadhila za mke wake, amtende wema mkewe, Na mwanamke pia asisahau fadhila za mume wake, amtende wema mume wake. Hasan al-Basri anasema idha adhhara an-nasu al-ilma, ikiwa watu watadhihirisha kwamba wao wanaijua dini lakini matendo ikawa ni hakuna, na wakapendana kwenye ndimi zao tu, lakini mioyo yao inachukiana, hawapendani, na kawa wanakata udugu, la'anahumullah, Allah atawalani. Ndugu zangu Waislamu, tupendane katika mioyo yetu na tusipendane kwa ndimi zetu, na wala tusikate udugu. Iwe ni sababu leo watu waunganishe udugu wao. Mtu asiishi na ndugu yake akiwa bado yeye anasema anafurahikia, kumbe amekata udugu na ndugu yake. Allah tabaraka wa taala atawatia uziwi na upofu, hawatokuwa ni wenye kuiona haki. Tuyafanye hayo ya kuunga udugu wetu, ndugu zangu Waislamu, na tupendane kwa mioyo yetu lillahi taala, na Allah atatujalia kila la kheri fi duniana wal akhirah, katika dunia na akhira.